Yes, ebana, trending story katika uga wa michezo barani Afrika ni Luis Jose Miquissone, nyota huyu wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambaye licha tu ya kuwadungua Al Ahly, goli lake limeteuliwa kuwa ni goli bora la match week 2, yani michezo ambayo ilichezeshwa raundi ya pili katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Lakini pia licha ya goli lake kuwa hivyo, Luis ameingia kwenye kikosi cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na Joash Onyango, beki wakati wa klabu ya soka ya Simba. Licha ya hivyo tu, kama haitoshi, Luis Jose Miquissone ameteuliwa kuwa POTW, yani Player of the Week, mchezaji bora wa wiki katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye michezo ya raundi ya pili ambayo imefanyika wiki ile iliyopita, ambapo Simba walimenyana na klabu soka ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya kutangazwa huko ama baada ya kutrend huko, kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimeonesha nia ya kutaka saini ya Luis Jose Miquissone aweze kuja kutumika katika vikosi vyao, na inaelezwa klabu yake ya zamani ya Mamelodi Sundowns ambao wao walimnunua kutokea UD Songo wameonesha nia ya kutaka saini ya Luis Jose Miquissone. Lakini pia kuna klabu ya CR Belouizdad ambao hao walikuja hapa nchini Tanzania wiki iliyopita kucheza na Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kupokea kipigo cha mabao 5-1. Lakini pia licha ya CR Belouizdad, pia Al Ahly ambao Luis amewatungua na ndiye ambaye alikutana na kocha wake wa zamani Pitso Mosimane, wakiwa wote Mamelodi waliwahi kufanya kazi na Pitso ndo alikuwa akimtoa kwa mkopo Luis paka hatimaye Simba wakaja kumuona katika klabu ya soka ya UD Songo na kuweza kumsaini. So far pia inaelezwa Al Ahly nao wameweka nia ama wameweka azma ya kumsaini Luis Jose Miquissone kutokana na kiwango ambacho aliweza kukionyesha katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. So far, baada ya kusemekana taarifa na tetesi hizo, watu wengi wakawa na mitazamo tofauti tofauti, lakini pia wakarifaa kauli ambayo amewahi kuitoa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji katika kikosi cha Simba kwamba lengo lake hivi sasa sio kuuza wachezaji muhimu katika kikosi cha Simba, bali yeye lengo lake ni kutengeneza timu bora ambayo inaweza kushindana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndo kauli ambayo wengi wamekuwa wakirifaa na wakiweka kwamba Luis Jose Miquissone hawezi kuuzwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ili hali ataendelea kusailia hapo kwa sababu ana mkataba wa miaka 3.5 mpaka pale ambapo utamalizika, ndio inawezekana sasa wakaanza kufikiria mambo mengine, lakini kwa sasa mkataba wake au haumruhusu ama unamfunga Luis Jose Miquissone aendelee kusalia katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini baada ya taarifa hizi sasa na vyombo vingi vya habari kuweza kuandika hizi taarifa, ofisa habari wa Simba Haji Manara alipata fursa ya kuzungumza na kituo cha Wasafi TV na kujaribu kueleza kinaga ubaga kuhusiana swala hili la Luis Jose Miquissone na ofa ambazo zinaelezwa tayari zimekwisha kutoa mezani. Akizungumza kwenye kituo hicho cha Wasafi, Manara ameweka wazi kwamba hakuna klabu ambayo haiwezi kumuuza mchezaji, au hakuna mchezaji ambaye atakaa kwenye klabu milele, akitolea mfano wa Cristiano Ronaldo ambaye aliuzwa kutokea Manchester United na kuelekea Real Madrid ya pale nchini Spain akiwa bado ni wa moto hatari, yani ndo alikuwa kwenye peak na kuanza kuonesha ubora wake katika dunia, na Manchester United wakamuuza kuelekea pale Real Madrid akiwa na Ballon d'Or ambayo ameichukua akiwa na klabu soka ya Man United. Kwa hiyo unaweza kuona mfano ambao ameutolea Haji Manara kwamba hakuna ambacho kinaweza kushindikana kwenye transfer ya Luis Jose Miquissone. Asofa pia kwenye mkataba wa Luis kuna release clause, yani kipengele ambacho endapo klabu yoyote itafikiana na Luis basi wanaweza wakaununua mkataba wake na klabu ya soka ya Simba. As so far mkataba wa Simba na Luis Jose Miquissone unatajwa kuwa na takribani thamani ya bilioni 2.5 kwa fedha za Tanzania, yani bilioni 2.5. Endapo klabu itaafikiana na Luis, basi wanaweza wakaununua mkataba wake na Simba ili waweze kuweza kumtumia katika klabu yao. So far ukitizama vilabu ambavyo vimeonyesha nia, Mamelodi Sundowns wanaweza kufanya kitu kama hicho. Ukizungumzia CR Belouizdad, wale ambao wamepigwa tano wanatokea nchini Algeria, nao ni mmoja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana kifedha, wanatokea nchini Morocco, I mean, wana uwezo mkubwa sana kifedha na wanaweza kufanya, sio ajabu kununua mchezaji kwa dau la shilingi bilioni 2.5. Lakini pia Al Ahly ambao unazungumzia wana mchezaji mmoja ambaye thamani yake ni bilioni 20 katika kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo haitakuwa ajabu kwa kutoa bilioni 2.5 kwa ajili ya kumnasa Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana na ni swala la mchezaji yeye mwenyewe na maamuzi yake kuangalia kwamba anataka kusalia wapi ili aweze kuendelea kuitengeneza karia yake vizuri. Kwa hiyo ni mambo ya mchezaji, viongozi wa Simba, lakini pia viongozi au wa timu nyingine ambazo wanazitaka, kwa sababu endapo itatokea viongozi wa Simba wakakubali kwamba sasa wamuuze Luis Jose Miquissone kutokea kwa magiant hao ambao wametaka saini yake, basi wanaweza kuketi chini na kunegotiate, kuweza kubargain kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni maslahi kwa Simba, lakini pia kwa Luis, lakini pia kwa hao ambao wanaweza kumtaka. Lakini kama viongozi wa Simba hawataki, lakini Luis Jose Miquissone anataka pengine kuuzwa na kuondoka, anaweza akataja kiwango ambacho anakihitaji na kisha hiyo klabu ambayo inataka kumnunua wakanunua mkataba wake kutokea Simba, na hapo tukaweza kuona Luis ameondoka katika kikosi cha Simba. So far ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaendelea, na ni moja kati ya story ambayo ina trend kutokana na uwezo mkubwa ambao Luis ameuonesha katika mchezo ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia sio hivyo tu, hata mchezo iliyofuata ameweza kuonesha uwezo mkubwa katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania akiweza kufunga bao. Kwa hiyo profile yake inaendelea kupanda na kupanda zaidi. Lakini pia sio tu kufunga bao, ameweza kuonesha pia uwezo mzuri wa kupiga assist. Kama hivi sasa ana assist zaidi ya 12 katika kikosi cha Simba msimu huu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana muhimu sana kwenye kikosi, kwa sababu sio tu ana uwezo wa kufunga mabao, lakini pia ana uwezo wa kutengenezea wenzake nafasi za kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji anayevutia vilabu vikubwa barani Afrika na wote wanahitaji huduma ya nyota kama huyu ambaye Simba wanaenjoy sasa uwepo wake katika kikosi chao, na pengine anaweza akaja kuwa ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa zaidi katika kikosi cha Simba tunakoelekea mchezo unaokuja dhidi ya Al Merreikh ya pale nchini Sudan, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi Machi 6 katika huko nchi ya Sudan. So far baada ya pia kumalizika kwa mchezo huo, performance yake pengine itafume ama itaongeza hizi tetesi na kuwa nyingi zaidi, na pengine ofa ambazo walikuwa wanataraji kuzitoa kuongezeka maradufu na mambo mengine kama hayo. Story sasa inarudi kwa upande wa Simba. Je, wao waweze kufanya biashara ya kumuuza Luis Jose Miquissone alafu watafute nyota wengine katika nchi mbalimbali za bara la Afrika, ama wamkipu wasimuuze Luis Jose Miquissone, wasubiri matunda ambayo ni ya uwekezaji wake katika kikosi cha Simba. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.